Raundi ya pili, raundi ya kwanza umepoteza kwa mtani. Raundi ya pili unaahidi nini?
Raundi ya pili, yani vile vile tusimenielewa. Huyu raundi ya kwanza sikanifunga, lakini bado nikawa bado niko juu mimi. Hii raundi ya pili mimi timu zote nitapiga. Lakini yeye sasa tatizo liko hivi moja. Sisi tunajua mechi yetu hawa hawafuati mfumo unavyotakiwa. Mimi nawaambia sisi tutacheza mechi zao mbili tu kama raundi ya kwanza. Simenielewa? Mimi namkumbusha huyu. Mechi ya Azam pale achomoki. Simenielewa? Mechi ya Tabora achomoki. Sasa sana alisema hadi Nirage sijui mara timu yake sijui mwenyekiti wa Tabora sijui nini. Tunamwambia kabisa kama unajua hilo basi ujue mechi ya Tabora uchomoki na mechi ya Azam Complex pale uchomoki. Simenielewa? Simba yani msimu huu tumezamiria ubaya ubwela. Ndio maana tuna wachezaji wazuri. Wewe ukiangalia wachezaji wa Simba na wa Yanga tofauti, hao maveterani. Simenielewa? Chama akiwa bora tuko na sisi tumesha robo finali. Simenielewa? Wewe unachoka haya Chama umemchukua Simba. Israel Mwenda alikuwa wapi? Kamkimbia Kapombe, simenielewa? Baba Esther. Sasa wewe unasemaje haya? Wamekuja kumchukua huyu anakimbia kama farasi, hana mpangilio wote, anakimbia tu huyu sijui anaitwa Boka sijui Beka.
Nani?
Naomba niseme.
Anakimbia kimbia ovyo tu. Hata hajui utaratibu wa mpira, anakimbia tu ovyo.
Naomba niseme. Naomba niseme.
Ngoja tumsikilize Uchebe.
Yaani hata vibao wanasifia.
Sawa, Uchebe.
Naomba nimwambie.
Sema ukweli kwamba timu yako mbovu.
Ngoja. Unajua kuna kitu kimoja kinachowatesa sana upande wa pili. Nadhani hii changamoto kiifuatilia sio kwa mashabiki wao tu, hadi viongozi, hadi wanachokieleza hawakitambui. Ndio maana mimi wanawaita Vivuruge FC. Sio kama tunaelewana. Sababu iko hivi. Huyu Chama mpaka sasa hivi sidhani kama kuna mchezaji wamempata ubora wa Chama pale kwao. Hayupo. Huyu Israel Mwenda leo umemwona maajabu anayoyafanya, vitu anavyoviofa. Sasa ndugu yangu, wewe kwa maisha yako, kwa mtu ambaye anajua mpira, unaachaje Israel Mwenda atoke afu unaenda kumleta hivi? Wamemleta nani? Maana nikisema mimi wanaweza kusema na wafuatilia. Wamemleta nani? Pengo la Israel Mwenda nani ameleta? Hata waandishi hamjui. Kijili.
Mchezaji
Kijili, ngoja taratibu nataka nimwambie. Kijili. Wakati tunacheza raundi ya kwanza, Kijili alifanya nini? Kijili alifanya nini? Sasa huyo ni mziba pengo.
mtoboa mapengo.
Huyo ni mziba pengo.
Mtoboa mapengo huyo.
Hivi sijui kama tunaelewana? Kuna vitu mnavyokuwa mnasimama, muwe mnajaribu kuuliza eti jamani wapi tupite? Msiwe mnasimama kuambia tu watu, mnaaminisha afu mwisho wa siku yanakuwa madudu. Umenielewa? Israel Mwenda ni zao. Tena hata kwenye timu ya taifa ni zao. Unaweza kumleta Kijili kwenye timu ya taifa? Unaweza kumleta Kijili kwenye timu ya taifa?
Ushasikia kwanza Kijili, yaani Kijili.
Eti haya leo hii tumweke Clement Mzize hapa.
Yaani jina lenyewe matata.
Umweke na Ateba. Yupi atatoka? Yupi atatoka? Mimi nauliza.
Atujibu mtani. Mtani.
Sasa wewe shehe wangu, ngoja basi kwanza. Sasa wewe unaweka Mzize na Ateba unauliza nani atatoka?
Jibu swali.
Christian Leonel Ateba.
Sikiliza.
Christian Leonel Ateba.
Ngoja.
Sasa wewe jiulize.
Naomba umesikia? Unajua kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja ndugu zetu wanapewa sumu, afu hiyo namna ya kuitoa sumu wanashindwa kutafuta namna ya kutoa hiyo sumu yao. Nataka niwaambie, wanachojaribu kudanganywa na kupewa majina ya kwamba huyu mchezaji ni mkubwa, wanaletewa majina ya wachezaji wakubwa huko nje. Christiani anaitwa Christiani, tumemleta pale. Ndugu yangu anatembea kama kibeberu, akifika kwenye lango akiangalia haoni, ana shida ya macho. Wakati anatoka kule tumeambiwa avae miwani.
Mchezaji ana sikoseli. Ana sikoseli mchezaji.
Sasa mtu kama yule unamweka, unamfananisha na Clement Mzize?
Yaani umesikia? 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 Ngoja kidogo blaza.
Hapana, ngoja nikwambie kitu kingine.
Ngoja kidogo basi.
Umenielewa? Nataka niwaambie pale katikati mnapiga kelele, porojo nyingi, mnadanganywa Tanzania eti tuliwapola airport. Mwaka 90 na ngapi hiyo unaleta hizo habari?
Ngoja kidogo nikwambie kitu kimoja.
Tumempola airport. Ngoma.
Umesikia blaza?
Ngoma.
Blaza Uchebe, blaza Uchebe, blaza Uchebe, blaza Uchebe, nisikilize kidogo basi.
Hebu ngoja, namba za ngoma naomba mniambie waandishi. Namba za ngoma na bwana Pacome Zouzoua zipi kubwa?
Nisikilize kidogo bwana Uchebe, blaza, umesikia?
Zipi kubwa?
Sasa mtani.